Kuzungumza na mashabiki wengi wa Simba, niko hapa na Issa mwenye Azamu yake, ISSA Azam, lakini sio shabiki wa Azam, ni shabiki wa Simba, tena Simba kweli kweli.
Azam mnyama, Azam mnyama.
ISSA Azam mnyama, yani kule mbele ukisema ISSA Azam unaongezea mnyama. Mimi nikwambie kwanza pia habari za Silent Ocean, Simba wa bahari anasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia ninazo habari njema za KFS Security, mabingwa kweli kweli wa ulinzi hapa Tanzania. Bana Issa, unakwenda wapi mzee wangu? Unakwenda wapi? Rudi hapa. Uko vizuri?
Tuko vizuri lakini mawazo, fikra zote za wanasimba ni kwenye uchaguzi.
Yaani hauwazi kitu chochote.
Yaani watu tuko hapa, sisi tuko hapa, lakini akili zetu zote kwenda kuchinja.
Hiyo kesho.
Yaani no doubt. Unaambiwa miaka minne mingi. Na unataka kujua kama miaka minne mingi, basi kaa jela siku mbili. Yaani miaka minne ni mingi sana. Kwa hiyo shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, usifanye makosa. Nenda kachague kiongozi ambaye ni mwadilifu, kiongozi ambaye anasikiliza washabiki, kiongozi ambaye anajua nini maana ya soka la Tanzania, la Kiafrika na soka letu linakwenda wapi. Kiongozi ambaye mwenye kuwa na huruma na watu wake. Kiongozi ambaye mwenye roho mbaya. Yaani huwezi kuwa kiongozi mkubwa tu ukawa unachekacheka. Sio msikiti kakao au kanisani hapa. Lazima uwe na msimamo wako ambao kuna watu wengine wengi wanakulaumu, wengi hawakupendi, afu wengine wanakupenda. Ndio kiongozi. Kwa kesho ni siku ambayo ya utulivu kabisa na za ndani kabisa, ni live
Bila chenga.
bila chenga. Kwa hiyo we ambaye huna kadi, omba dua yako. We ambaye uko ndani mle, usifanye makosa. Unabeba umati na maumati, kura yako wewe. Kwa hiyo usiende ukachukua ganji kwa miaka minne.
Ukaacha kufanya uadilifu.
Miaka minne mingi.
Mingi
Kumbuka ndugu yangu, miaka minne.
ni mingi sana.
Hatari ndugu yangu, miaka minne hatari.
Sawa bana, sasa mimi nataka lengo kuu tuzungumzie sana huu mchezo. Umepata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Coastal Union.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu sana. Coast ni timu kubwa na Coast ligi iliyoisha FA walifika mpaka finali, na ndugu zetu upande wa pili walipigwa bao 3 na mtu mmoja Sop. Kwa hiyo sasa leo sisi tumeingia na tahadhari kwamba timu hii sio ndogo, timu kubwa, na upande wa usajili iko vizuri sana. Kwa hiyo leo tumeingia tunacheza mpira ambao tusifungwe. Leo ni knock out, yani ukifungwa,
Naumo
yani ukifungwa tu out. Kwa hiyo sisi kushinda leo, tumefurahi sana. Kwa wasiojua mpira, ndugu yangu, leo ilikuwa hatari leo pale. Watu wamesachiwa, wamepigwa goli.
ndio ilipopata goli moja basi.
Hilo hilo barikata. Tumesonga mbele. Na Brazil hayupo. Unajua timu ambayo kocha mkuu hayupo afu inashinda, ni pongezi kubwa sana.
Iogopwe.
Yuko sana kwa sababu Simba inafanya vitu ambavyo vikubwa na vitu ambavyo vinakuja kuwasaidia watu wengine. Igeni, lakini mwambie tu ndugu yangu player wa Simba ambaye sasa hivi ana shida kidogo, Kibu, atulie.
Na aache kucheza na mashabiki, aachane nao kabisa.
Huu ni upepo tu, huu ni upepo. Atulie, acheze mpira wake. Tunamjua Kibu wa Mbeya, tunamjua Kibu wa Taifa Star, tunamjua Kibu wa Simba wakati ameingia Simba.
Kwa msimu uliopita.
Kwa tunaheshimu sisi mpira wake. Atulie, atulie, aache papara. Akichukua pasi asifikirie si nani nani. Akichukua pasi yeye anyumbulike tu, aamue yeye. Kachukua pasi pap.
Ajiamini, akipoteza basi ndio mpira.
Kibu jue bulldozer lile ujue. Chukua pasi fanya unajua wewe. Sasa usianze tena mawazo mawazo, kazi ni ya kwako, mshahara ni wa kwako. Player wote wa Simba usiacha mawazo, fanya kazi. Sisi washabiki hatuna rafiki wa kudumu kabisa. Mimi wanangu nao Simba kibao, lakini pale uwanjani dakika 90 sina mshikaji. Umezikuwa toka huyo. Baada ya game tukishinda, mwanangu. Kwa hiyo shabiki hana rafiki wa kudumu. Hii ipo wazi kabisa. Na watu lazima watambue kwamba shabiki hana rafiki wa kudumu.
Kwamba muda wote anakulipua.
Wewe chukua mfano, shabiki ndio anakuwa anatoa hela za luku pale Simba au za kula. Ingekuwaje? Yaani shabiki anaambiwa, shabiki, chakula hapa cha buffet cha Simba milioni 5 kwa siku. Changia milioni 7. Ingekuwaje hapa?
Baba.
Hatari. Shabiki hata mia hatoi, lakini ndio mtu anaumia. Kwa sababu ana mapenzi, anakupenda, anataka mshahara wako, anataka furaha tu.
Ya ndani.
Kwa Kwa sisi wana Simba kuwapushi nyie, kuwaongelea vizuri wachezaji, tunawapa changamoto. Wapambane, hii ni kazi yao, hii ni ajira, amechukua hela nyingi. Sasa ndugu yangu mtu anakula 22 kwa mwezi, 30, 18, 50 kweli kwa mwezi. Wakati ndugu yangu hiyo hela kuna mtu miaka 6 kati yako na kibubu panya wakati na haifiki.
Na haifiki.
Kwa hiyo mimi nashukuru sana na tuna furaha kubwa kuacha masaa ya ushindi FA kuelekea kwenye uchaguzi. Hii ni furaha kubwa.
Natamani pia kujua maoni yako, sijapata ujue kuhusu Ismail Sawadogo, lakini pia Jean Baleke, hawa wachezaji wapi ambao wameongezewa kwenye hii dirisha dogo, na ule bwana mdogo Mohamed Issa kutokea kule visiwani.
Sawadogo bado kidogo kuna upande wa mazoezi hajamuingia sana, lakini ametusaidia. Mechi ya Dodoma
Na tumeiona.
una watu 9 10 injury na njano hawajacheza. Brazil akawafuata Sawadogo, akamfuata na Baleke. Akamwambia nyinyi mmesajiliwa, muwe fiti, amko fiti, jambo lenu hili, jambo hili la kwenu. Na ndio maana wakati wako uwanjani mechi ya Dodoma, Boko alimfuata Sawadogo akamplease, akamwambia Sawadogo please, kumpa maliza, maliza kati hapa hakunja kuna watu, maliza.
Rafael Boko akamfuata Sawadogo,
Boko akamwambia
Anajua shughuli ngumu.
kapteni nahodha,
maliza, akamwambia blaza, niko unga na muda mrefu sijapiga mazoezi, niko unga, kwa hiyo niache kidogo.
ikapumzike, maji yamezidi unga.
Kwa kapiga kidogo misuli kama imekataa, kataa, kabidi watu wengine wamalize.
Ni mchezaji bora. Mwingine angekomaa
Baleke leo hapa amechukua mpira mmoja akaupangusa, alipopangusa akageuka afa
kwa ukuta ambaye mtu kapotea.
kapiga. Sijapenda tukio alofanya winga wa kushoto wa Coast alopaka bridge mwe namba 2, sio nani yule, zile rafu zingine zile za kutumwa zile, kaenda kule kamkita mwenzake, kamsukuma, kamkita sukune macho sio, kamkita mpaka jamaa analia.
Costa. Msukuma.
Jamaa mgeni aelewa, nchi mtaniua. Mtaniua.
Wewe pia una maoni nataka kutoa, tumalizie.
Ndio hilo hilo tunapitia kwa brother Isa.
Alafu baada ya hapo ujue jamaa akaenda kwenye benchi la fundi la Simba, akaomba maji, alomkita Baleke.
Akapewa.
Ni kama kazuga. Sasa ndugu yangu cheza mpira.
Na watu wa Simba sisi tuna fair play, washatuumizia wachezaji sana.
Tumalize, amekusikia.
Cheza mpira, na mpira huu ni mchezo wa wazi. Ndio maana jana niliongea, nilipost nikasemaje, viongozi wote wa mpira unaja kuongea sana matukio yako, maisha yako, watu wanajua, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Huwezi kusema eti Mpenja TV haifanyi vizuri. Tunajua sisi. Tunaelewa. Sasa kama tunaelewa sasa tunajua wetu mimi ndo Mpenja na hatari.
Asante.
Sisi tunajua.
Asante, akapumzike kale bata, kamwagilie moyo.
Sisi tunajua. Sisi sasa hivi tutakwenda kulala kwa sababu saa 12 tutai pale nafasi na tuingie ndani mapema ili utulie uchague kwa usahihi.
Umemaliza.
Na nashukuru sana bwana.
Asante.
Habari wana Dar es Salaam, habari wana Mbeya. Mbele yenu ni familia ya Achimwene. Nina kila sababu ya kuwakaribisha katika basi zetu. Basi zetu ni luxury. Nina kila sababu ya kuwakaribisha kwa maana tumekuja kutoa huduma. Huduma ni ambazo kwamba tunasafirisha abiria, tunasafirisha paseli, tumekuja kivingine. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru kwa kuchagua basi zetu. Wale ambao wanazijua na ambao hawazijui, piga simu, uliza, tutakupa majibu na fanya booking mapema. Tumekuja kufanya huduma. Nauli zetu ni shilingi 47,000. Basi zetu huwa zinatoka Dar es Salaam kuelekea Mbeya, Mbeya kuja Dar es Salaam kila siku. Tunawakaribisha sana na tunawapenda sana. Huduma zetu ni bora, yani zaidi ya bora. Kwa nini nasema bora? Gari zetu ni luxury kama unavyoziona, madereva wako vizuri sana. E bwana, usiache. E bwana, karibu sana Achimwene. Tunapatikana Mabibo, tunapatikana pale Mbezi, hivyo tunapatikana na pale Mbeya town kwenyewe. Wajanja wote wa Mbeya, wajanja wote wa Matundas, wajanja wote wa Mkwajuni, Songwe. Wana Dar es Salaam, ninawakaribisha sana katika basi zetu za Achimwene. Huduma zetu ni bora. Tumekuja kumuunga mkono mama yetu, Mama Samia, kwa maana yeye amesema kazi iendelee, na sisi vijana tumekuja kupiga kazi kwa ajili ya kutoa huduma ya usafirishaji. Karibuni sana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ninawapenda sana, asanteni.